Leo hatari mapema. Mdogo wangu weka hapa. Weka, weka. Yalla. Utu uzima huu.
Kwema Masuki.
Eh bana, mimi ndugu yangu, maana mimi bila umbea siishi mjini hapa. Vipi ndugu zako bwana, siku hizi siwaoni wengi.
Ndugu zangu wapi?
Kwanza kaka yako yuko wapi? Tangu hapo kuja yule bwana sijui anataka kitu gani pale, nikamwambia sijui nitakuua, sijui nitafanyeje, sijamuona tena wala kumtia machoni.
Huyu bwana kabla yule jamaa kuja aliiba. Alifanya ya kufanya huku akapotea. Kwa hiyo mji huu hayupo. Alikoenda mimi sijui.
Kwa hiyo kijua umenunua umerithi.
Ndugu yangu mimi naweza kununua tena? Sasa mwenye mali kaondoka, nimebaki mimi nifanyaje?
Kweli ukisika kufa kufana ndo huko. Yule bwana ndugu yangu mimi maneno mengi.
Yule ndugu yako yule?
Maana wewe ndo una mwenye kijiwe chako, habari unazo?
Bwana yule kwa taarifa za juu juu na kazi zake za udalali. Alitumwa kiwanja kiwanja, watu wamelipana huko, kumbe kiwanja chenyewe kilishauzwa. Watu wamefanyaje? Wametokomea.
Ndio.
Kesi ikawa ya bwana ndugu yako yule. Naye afanyeje? Inabidi akimbie.
Au yule shemeji yake mtu naye.
Sasa bwana Masuki, kwanza kabla tujaendelea, hebu naomba usogee kwanza kule.
Tunawekeana mipaka.
Hapana, sio kuwekana mipaka Masuki, hii ndio sehemu yangu ya biashara, naomba usogee kule. Kwa nini uninyime amani tena?
Ah, mwenye biashara yako baba, mimi nasogea hivi.
Sogea kule, hapo ndo tuendelee na story sasa.
Haya. Kwa nini kwanza umeleta huku? Maana sijazoea mimi kuwekeana mipaka.
Masuki, ngoja nikwambie ukweli. Bwana, mimi kila siku nalia. Watu wananiliza Masuki. Nafanya biashara, nafanyia watu Masuki. Sipati faida, sipati chochote.
Una maana gani?
Masuki, majuzi 25,000 nimelizwa mimi. Na nimeweka hela zangu, 25,000 mauzo ya siku tatu.
Watu wamekula.
Yametembea. Siku iliyofuata 5,000 imebaki ya kununua.
Uhongi wewe.
Masuki, mimi naonga wapi Masuki mimi wewe?
Ehe, siku iliyofuata
Siku iliyofuata 5,000 niliweka ile nikanunulia unga wa AlKasus.
watu wakala.
Wamelamba. Masuki, nimechoka. Kwa hiyo mtu akija huku sitaki, akae kule.
Tunashauriwa kuwa na vitu hivi katika maisha.
Vitatu.
Uwe na nguvu. Ukikosa nguvu uwe na hela. Ukikosa hela uwe mchawi. Yaani katika vitu vyote vitatu huwezi kupata vyote.
Kwa Masuki wewe mchawi.
Sio mimi, kakako mwenyewe alikuwa mwanga. Una maji kwenye kidudi chako mwana?
Maji hapo ndio.
Hela zako unaweka wapi?
Asa hela naweka humu.
Zimo.
Zimo.
Umeweka bei gani?
Kuna shilingi 15,000.
15,000. Haya, nipe maji. Kidogo tu kwenye kikombe nipe. Nipe maji bana wewe, bana wewe. Ah!
Sawa Masuki.
Mimi nafanya wema naenda zangu, mimi sina ngoja shukurani zako za kazi gani. Wala hazina mpango. Sogeza kibao chako huko, peleka na fagio lako huko.
Sawa Masuki.
Tulia wewe, tulia. Tulia bana, tulia. Usichungulie bana, mambo atakuwa hayafanyi kazi, unachungulia kitu gani? Kwa mujibu wa maelezo yako bwana, hapa ndo nakuibia eh?
Masuki.
Haya. Alafu sogeza sogeza tu tunapita vizuri hapa. Rejesha. Rejesha, nipe kapu lile haraka haraka bwana we, kabla watu hawajaja. Nipe kapu. Nipe. Nipe. Nipe kapu, nipe. Umeona hiki? Unakiona vizuri?
Si majani ya jani hilo, si ua.
Wewe ndo unaliona jani au ua. Lina mwaka wa 4 ile likauki.
Wewe Masuki wewe.
Mie nina uwezo wa kukaa na samaki mwezi mzima asioze kwa sababu ya hiki tu. Shika. Shika bwana mdogo. Hii sasa weka sehemu nzuri ya mule. Shika mwenyewe na unuie. Mwizi tumkamate. Weka humo. Weka. Mwaka wa 4 limo hili. Alikauki. Samaki mwezi mzima haozi. Kwani mimi ninauza samaki hivi hivi tu bila mpangilio? Mimi mwenyewe nishaibiwa sana.
Ila dawa ya moto moto.
Ya, Masuke.
Karibu.
Ehe, hali yako bwana. Biashara mbaya nini leo? Mbona mapema?
Ahadi yangu kama yako, tatizo lako umbea sana.
Eh?
Kila mambo ya mtu unataka kuyajua. Biashara mbaya wewe kazi gani?
Umbea gani?
Huo umbea.
Sina kuuliza ndugu yangu, sababu si kawaida yako saa hizi unakuwa huko unazungusha zungusha samaki.
Nipeni hiyo mdogo wangu, nipeni. Na samaki.
Eh?
Ndio nawaza wewe kusamaki tu.
Si ndio kazi yako bwana?
Hamna kitu kama hicho bana. Wewe nishamaliza mimi shughuli yangu. Leo niko hapa nimekuja kucheza bao, ila wewe hujui. Siwezi kucheza na wewe.
Ah, mimi sijui bao wapi bwana.
Ukitaka kaa ucheze mwenyewe hapa. Mdogo wangu mimi Mwarabu, tatizo lako niweke mpaka juu huku utaunguza pua hii.
Ndugu yangu.
Asiyekuwa na hela asinywe.
Mzee, kwa kumbukumbu zangu toka we nianze kuona hapa sijui umenunua AlKasus mwenyewe mara ngapi.
Alafu mzee mpaka ubanane banane na mimi, au unataka superstar tena watu wakitoka huko wakuone umekaa karibu na Masuke. Sina hela.
Aha.
Bana we. Ziba mdomo wako ovyo tu.
Ala, leo ndo mstaarabu wewe, sio?
Alafu hata salamu huna hapa.
Salamu ya nini wewe? Na kama uko hapo unajua uko mzima ndugu yangu.
Salimia Dafadi,
Unafiki wewe bwana, mko hapa wote wazima nyinyi.
utacheza peke yako hilo dude.
Njoo kae mzee mwenzangu hapa.
Tulia hapa, rudi ukae hapa. Nilikuwa namtamani huyu.
Wewe uko maskani hapa useme kusalimiwe kwamba utakuwa unaumwa.
Ila weka kwa upande wa huko mdogo wangu ningekuona vizuri.
Njoo kae hapa tucheze.
Nakaa mie.
Ah, mwacha
Ah, kaa wewe, kaa wewe, wewe.
Unajua bwana nikimwona mkumbuka nani? Ndugu yangu maneno mengi. Yale maneno yake anavyosema akiwa na mpambo huyo bwana.
Ehe.
Yule bwana na tumbo lake alivyokaa kaka pamoja pamoja kama bungo.
Kashakula tayari leo.
Ah, masiara nimeshakwambia Masuki, mimi naye hatutaniani.
akutaki radhi sasa.
Ananifurahisha yule bwana.
Toka mwaka jana nilikwambia sitaki kutaniana na wewe.
Eti umekaa bungo.
Bungo kabisa.
Sio maneno yangu ndugu yako.
Mzee mwenzangu vipi?
Ah, sasa nini?
Nimepita kwako pale jana, ilikuwa jana eh? Jana ile.
Eh.
Nimepita pale nakuta binti zako pale nikasema mama sikumkuta, nimekuta mabinti zako wawili wale.
Na mama ukamkuta basi. Eh.
Nikapata wazo. Nikasemaje? Wewe pale uani kwako si una nani pale? Una ile mimbilimbi miwili na mshelisheli mmoja.
Mbilimbi. Eh.
Mimbilimbi ile.
Yale maua eh.
Sio maua. Yaani wewe unapanda mti afu hujui ni nini?
Mbilimbi si maua.
Wewe unajichanganya kweli. Ile mimbilimbi sasa ni biashara ndugu yangu. Juzi nimesikia. Ngoja kwanza nazungumza na ndugu yangu.
Panga bwana wewe.
Juzi nimesikia kwamba wewe umepata pesa za mafao. Nikapata wazo. Nikasema huyu ndugu yangu sisi tunakaa naye kila siku hapa tunacheza cheza bao hapa, lazima tujiongeze kibiashara, si ndio? Wewe toa pesa kidogo ya kufanya uendelezaji. Kwa makini.
Mfafanulie mzee.
Anaogopa kujibu.
Tuvune zile mbilimbi, tutengeneze siki, tutafute vijana watafute makopo, tujaze mbilimbi mle. Tengeneze siki zinauzika Buguruni. Chupa moja shilingi 1000. Ah, tulikuwa na chupa ya 200. Okay, sawa. Tulikuwa na chupa 200.
Wewe.
Yaani tufanye biashara ya kuuza
Mbilimbi. Au unajua mbilimbi ni maua yale?
sasa zile ni
Hata yale, hata ule mshelisheli ule.
ina maana
Watu wanakula yale. Wewe unakaa inaanguka inaoza tu.
Kwani mzee ule mbirimbi uliachwa urithi, maana hujui hata kazi yake.
yaani tutengeneze mbilimbi wewe, una maana tutengeneze
Nimelala.
Ah, sawa.
juisi za mbilimbi?
Sio juisi, tunatengeneza siki. Huyu jamaa wa wapi
Zangu wewe.
Siki ni
rafiki
Salama jamani.
juisi au ni nini?
Ni chachandu ya kwenye chakula.
Salama bwana Swege.
Ah, ndugu wangu vipi?
Fresh shwari.
Aha.
Safi.
Wewe kimtu.
Oh, vipi baba?
Biashara hiyo hali yako bwana.
Salama bwana, karibu.
Bwana safi.
Biashara hiyo mimi kwanza mafao sijapata hayo unayosema, na hata kama ningepata hayawahusu.
Kwa hiyo sio
Alafu kuja kufanya biashara, huo mradi unaotaka kufanya ufanye kwenye eneo langu,
Ndugu wangu, nipatie
Mhm.
kwenye kaya yangu,
Au sio? Tunafunika tunafunua.
siko sawa.
sioni kama ni biashara.
Patie sijui bwana funua
Kivipi sasa?
Kwa nini uje ufanye kwangu?
Tatizo wewe hujafanya utafiti.
Wewe kwa nini usipande hizo yale maua?
Mimi tatizo sina mbilimbi. Wewe mbilimbi tayari unayo. Tayari tuna rasilimali.
sasa wewe.
Mimi nimetoka wapi ile mbilimbi?
Kampiga mtu hela.
Si ulipanda?
Kwa nini wewe usipande?
Wewe bwana si unacheza bao basi angalia bao hilo.
Sawa sawa sawa. Huyu anachanganya, huyu anachanganya.
Sawa, wakati wote tunamwangalia mzee. Wewe unacheza bao unaongea na mzee.
Masuke mkoa mwanani bwana.
Wewe kwa nini usipande mbilimbi?
Sasa nitapanda leo tutavuna lini ndugu yangu wakati wewe mbilimbi tayari unayo?
Samba za upendo mzee.
Kama una hela, mimi nitafute hela.
Mimi msambazaji.
Jumba hili.
Sawa sawa. Kama una hela umesikia mzee mwenzangu? Kama una hela, mimi nitafute hela zangu, nije nivune pale, tafute vijana
Acha tamaa bwana wewe.
Alafu
waende wakauze Buguruni pale.
we huyo unamwambia muda wote muuze siki, si mfanye kitu gani kitu gani. Mbona muda wote hapa ngongea AlKasus? Hivi kweli mnaweza kufanya biashara na huyu ana hela?
Naona hajifahamu.
Mimi nina rasilimali, sio hela mfukoni.
Mhm.
Mbona mahesabu yako sijaelewa?
Huyu ajua kama naweza nikamkatia eneo langu pale mimi au nikakupa chumba ukakaa wewe.
Hesabu yangu piga hapa 1 2. Utapiga hapa 1 2 3 nitalala.
Wewe naye mzee bwana, wewe bwana utushakuzoea
Mpaka hapa.
Nitalala ndio maana nimeacha tuli
maneno yako hayo.
Mimi nina
Sawa sawa.
1 2
mali.
Ah.
3 nakula hapa.
Sawa.
Kwa hiyo mwenye mali utakuwa wewe bwana.
Umeelewa? Umeona mahesabu yangu haya?
Hapo sawa.
Hawanijui hao vijana eh?
Umeona ninaweka jumba
Ndio.
Tatizo lako unaongea sana.
hiyo hapo.
Ungekuwa na mali ungekuwa unaomba ununuliwe AlKasus hapa.
Hawanijui lakini.
Hapo umelala sawa.
Sawa.
Kwa hiyo hilo wazo hulitaki tena.
Kula.
Wewe unafikiri mimi nitashinda? Naweza nikawanunulia kasusi wote hata wewe mwenyewe ukanani.
Masuki, hebu mwambie masherisheri analiwa huyu.
Bana hajui bana, huyo mzee anamiliki vitu asivyovijua. Sio aliachiwa urithi.
Yeye masherisheri anajua maua.
Mshesheni nini?
Shelisheli sio maua.
We, mbona hapa
Oe. Bigi bana.
unajua kila sio kucheza.
Endeleeni kucheza, sijali.
Unajua kila siku mimi nakufundisha ustaarabu wewe. Angalia sasa umepita buti lako chafu chafu ile umekanyaga.
Nilikuwa na kazi sita dirishani. Dogo.
Kila siku nakufundisha ustaarabu.
Fanya makeke hapo kwanza basi.
Mandazi kama kawaida.
Tabia mbaya hiyo.
Akia.
Uwe mstaarabu.
Hapo mwanangu maandazi, skonzi nini fresh tu niletee
Hapa imelala hapa eh? Sawa.
Ulala hapa, ulala hapa sasa umepiga unakuja huku.
hapa maana nina njaa kinyama yani.
Ah, fresh bro.
1 2 3 4 1 2.
Bigi.
Yeah.
Vipi mzee?
1 2
Mimi leo niko na wewe mwanangu.
Au sio?
1 2.
Wewe piga vyombo, piga sana mpemba huyu.
Eh bana, basi viatu ungevitoa huko ndugu yangu.
Nimepata ripoti zako bana.
Wewe bwana unaingia na viatu tu hapo. Ungevua viatu basi.
Viatu vingine havivuliwi ndugu yangu.
Dadi piga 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 huyo.
Sio ustaarabu.
Huyu napiga.
Hapo alipo tunapumua akivua.
Bana. 1 2 3.
Oh, shaliwa bana, nataka kwenda wapi bana wewe?
Subiri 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 uone, subiri uone ngedere.
Twende basi, twende bana tuone mambo.
Ngoja.
Kwa sababu shughuli iliyokuwepo hapa kuna mbili mbili tu wewe jumba ili hapa. Shughuli yako ishatoa maandishi wewe.
Ngoja ngoja basi kwanza unanichonga.
Oh, mwe nimepewa mke Pemba mimi kwa sababu ya
Ah basi.
Huyu unaweka dadi.
dude hili. Nimepewa mke Pemba kwa sababu ya dude hili mimi.
Ala. Basi vema.
Umeona umeenda kulala pale.
Masha.
Safi.
Naam, naam.
Umeenda kulala, umeenda kulalwa.
Hapo mpaka hapo.
Hey, tafadi we. Nakufundisha dude linavyochezwa hili, unaona wewe?
Ngoja nikuoneshe bangili wewe.
Uwe usubutu.
Moja, ngoja ngoja ngoja, huu mzunguko.
Wewe na wewe tatizo lako unafikiria
Subiri
Bomoa hiyo nyumba.
sana na wewe unafikiria
kwanza, subiri.
Ili
sana.
Piga bomoa hii nyumba.
mwanangu linaisha, lishaisha hilo.
Bomoa hii nyumba.
Nani kafungwa?
Ngoja ngoja ngoja.
Wewe umekwisha.
Mie.
Ili limeisha dadi, limeisha hili.
Changamsha akili baba, changamsha akili, anakufunga huyo.
Kwa fundi kama mimi wewe umekwisha. Nakwambia.
Mbona si
Fundi mbuzi tu bwana wewe.
Ah, anakufunga huyo, shauri yako.
Wapi unacheza wapi? Wapi?
Niambia hiyo nyumba.
Ngoja ngoja ngoja.
Wapi? Wewe kete kucheza hizi hapa.
Cheza hii, cheza hii.
Ah basi.
Nyumba unabomoa hiyo.
Anacheza wapi wewe huyu?
Haichezeki hiyo. Ah ngoja.
Mbona kasharibu mambo? Anakuja kulala wapi?
Haribu na haribu wapi?
Wapi we? We hapa.
Ehe, ala hapa.
Alafu hivi unalala hapa.
Ah.
Shughuli yako imekwisha.
Wewe unaona nilikwambia unafungwa wewe.
Ongo kwa muongo. Shughuli yako ulikuwa unalala hapa ina kitu hiyo. Papa papa. Pale.
Ah.
Yule alituma mandazi mbona arudi? Aya, nimekumbuka. Habari leo jana nimepata hamu ya nani ya mikate ya kumimina.
Mwagize kijana si nani anauza pale?
Ngoja arudi, ngoja arudi.
Mikate ya kumimina tena baba.
6 1 2 3 4 5 6 1 2 1 2.
Ujauzito wa mkeo umehamia kwako.
Wewe mnakula nyumbani.
Au anahitaji ile.
Ah, hiyo ni kuambukizana
Kaka mbavu.
Ah dogo.
ujauzito na mkeo.
Ah, mandazi hamna bwana kwa machao.
Ah umekosa eh?
Eh.
Basi fresh fresh.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ah, huyu kakosa maandazi, labda hiyo mikate
Fanya hata nani basi hapo.
Kashasha.
yachukue mwenyewe.
Ehe.
Faster basi dogo.
Si ungechukua hata mikate ya kumimina pale nyuma pale.
Wewe umetoa hela wewe, yaani hela atoe mwingine afu ufanye maagizo wewe.
Eh.
Leta hela nikakuchukulie.
Nakwambia nataka mikate ya kumimina.
Tosha tosha tosha. Mimi sinywagi nyingi, tosha. Tosha.
Au sio mbavu?
Mdogo wangu kashasha.
Eh.
Mujarab.
AlKasus yenyewe hiyo.
Yaani ukimpa anaweza kalala hapa.
Vipi niongeze ama?
We tulia bwana, we mzee.
Tulia kidogo kidogo basi. 1 2 1 2.
Hebu tulia bwana, achana naye huyu mzee bwana, achana naye.
Nipe kimoja na
1 2 3 4.
We leo unakaziwa leo hapa, usimpe. Wewe kila siku unagongea tu, lini utamnunulia babu?
We mzee, wewe mzee. Kama una hela kaa kwako.
Wewe hela za kwako mbona unabaki nazo?
Wewe kaa cheza na wajukuu zako wakutanie wewe mzee.
200.
Tatu, tatu, ngoja ngoja ngoja. Tatu mara tatu ngapi?
hizi umemaliza.
3 mara 9.
9 eh? Basi ngoja niende kutisha pale.
Hapo nilikuwa mtaka.
Wapi? Wapi? Cheza hapo lala hapo.
Aya.
Cheza hapo lala.
Yaani uko
We umempaje huyu bwana AlKasus? Tunamwagiana bwana, tunaunguzana. Ah!
Unakuwaje?
Mambo gani haya sasa?
Mbavu. Unamwagiaje watu wa AlKasus bwana?
Uda kasubuhi kasinzia.
Oa Baba.
Naumwa.
Hapa story tukulala kwenu we. Ah.
Kijana.
Tayari.
Kijana. Anauma.
Tayari.
Wewe nini mbona
Angalia hela kule zipo.
Au ndo wanavuta vuta mavitu yao.
Usiniangalie bwana, wewe angalia hela zipo.
We kijana. Kijana.
bangi hizo.
Ha, hamna Masuki, mbaki buku yake tu alionipa hii.
We kijana, kijana.
Buku kakupa buku sasa hivi.
Nikamchukulia maandazi nimekosa ndo akasema nimpe AlKasus hii buku ndo imebaki, hamna hela yangu nyingine.
Mwanzo kulikuwa na bei gani?
Kulikuwa na shilingi 15,000.
Aya, ngoja. Baba wewe, nakumbuka nilipoachia hapo. Subiri. Subiri. Wewe mzee kaa vizuri bwana hapo. Naenda wapi unakuwa kwa muoga muoga tu, vitu havitakiwi kuwa uoga uoga hivi. Bei gani ulikuwa nayo?
15,000.
Aya, hiyo hapo.
Ah.
Nipe tena maji kidogo.
Eh?
Nipe maji kama ulivyonipa mwanzo.
Maji hayo ndo maji.
Mpemba vipi?
Vipi bana, tusiwangiane basi.
Sasa ndo nini Mpemba?
Rejesha. Mwamshe huyo aondoke zake. Au nimwache alale hapo?
Hapana kesi.
Mwamshe.
Mbavu. Mbavu.
Blombavu.
Kwa nini msiache
Tulia.
Mbavu.
polisi waje wamchukue?
Uwezi bwana wewe kumwamsha. Sikilizeni vizuri. Nimwache nimwamshe?
Kwani tatizo nini kwanza? Maana
Utaambiwa kesho kutwa.
Imekuwaje? Mbona
Huyu mwizi ana tabia udokozi hapa. Story itakuta baadaye.
kwa hiyo ndo
Tutawahadithieni imekuwaje kuwaje mpaka majambo haya yametokea. Nimwache alale ama?
sasa mwache wa nini mtoe bana?
si hatujui, sisi hatujui hapo.
Akifa hapa.
Eti kama kafa inakuwaje?
Nisikilizeni sasa vizuri. Huyu kutoka kwake anatoka na nyimbo. Na hiyo si nyimbo, ni masharti. Nikisema Mpemba haibiwi, Mpemba haibiwi, namalizia Mpemba haibiwi.
Sasa si tunawanga mchana kweupe, mambo gani ya kuangishana
Kwa
Basi mimi naondoka.
hapa?
Ah, Masuki
Naondoka, namwacha.
hebu acha mambo ya masiara bana.
tafadhali Masuki bwana.
Namwacha.
Sasa unamwachaje?
Hili sio jambo la masiara unajua.
Si hatuelewi kafanyaje huyo?
Wewe mimi mshirikina, namwacha.
Aimba basi tumtoe bana.
Haya basi.
Lakini kwa nini hatushirikishe ushirikina
Kesi za nini?
Wewe tulia, namwacha.
ambao hatujui?
Au usifanye hivyo Masuki.
Mpemba haibiwi, Mpemba haibiwi.
Mpemba ibiwi.
We mzee atakuwa atoki huyu.
Basi haya.
Mtu tumalizeni jambo hili jamani.
Mzee bwana bwana.
Haya basi.
Mpemba haibiwi, Mpemba haibiwi.
Mpemba ibiwi.
Mpemba haibiwi.
Mpemba haibiwi, Mpemba haibiwi.
Mpemba ibiwi.
Mpemba haibiwi, Mpemba haibiwi.
Mpemba ibiwi. Usitamuua namna hiyo.
Shikamoo. Saa ngapi dogo?
10 alasiri.
Na shule.
Unasoma?
La pili B.
Ah ah.
Ha.
Mimi nilikwambieni Mpemba mchawi.
Ukistaajabu ya Musa tayona ya Firauni ndo haya. Shughuli yangu imekwisha eh? Mimi ndo nafungasha virago, huyu naye nishamfunga. Mimi naondoka. Utawapa story watu wako. Panapo na maji alio.
Mpemba AlKasus usilipe, utakuwa unakunywa bure.
Wewe bwana, wewe sitaki kunywa bure, mimi ndo nitalipa.
Uona aliyofanya huyu jamaa
Ah. Nyie senye Wapemba jamani.
kanichosha.
Ha.
Tunakaa na Mpemba kumbe mchawi.
Huyu bwana mwanga huyu.
Eh?
Hamna, sio mwanga, Mpemba anasaidia.
Mwanga huyu katuangisha mchana kweupe hapa.
Lakini sio
Yale tumwagia hivi nini? Unafikiri maji ya kawaida yale?
Sikiliza Dafadi, iko hivi. Mimi kila siku hapa naibiwa. Mpemba alivyokuja nikamlalamikia kwamba mimi kuna wezi wananiibia. Akasema ngoja nifanye kitu sijajua. Matokeo yake mwizi wangu na hela nilizokuwa nazo hizi hapa.
basi Mpemba mganga sio mchawi.
Ah,
Huu ni uganga
kuna tofauti ya mganga na mchawi kumbe.
kubwa.
Ila yeye mwenyewe alivyosema sijui yeye kule kwao Pemba wanamwamini sijui Mungu nini, lakini sio nani. Kanisaidia bwana.
Sasa hata kama Mungu jamani ndio hiyo mzee kuangishana huko ndio Mungu.
Mpemba fundi kumbe.
Eh bwana.
Huu sio wanga,
Kuangishana ndio Mungu, kuangishana leo
Ah, sasa si wamemkamata mwizi, kwani mwizi si kitu kibaya?
huu ni uganga bwana.
Kwani kama mtu anakataa uhalifu si inasaidia, ni kitu kizuri?
Mpemba fundi eh?
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ile maji tu nani ndo maji ya baraka eh?
Eh.
Si uganga.
Ah, sio maji ya baraka, lakini si
Ule ni uganga, ule ni uganga.
Huyu
Yule Mpemba fundi tumheshimu nyinyi.
nikanitisha unajua.
Mimi mwenyewe nimetishika, lakini ni fundi huyu.
Alafu unajua kanishtua.
Anaweza akatusaidia. Ukiwa na matatizo anakusaidia yule kumbe.
Matatizo gani?
Kama hivyo mimi wananirusha rusha kodi ya nyumba wale.
Tufanye biashara mbilimbi.
Wewe nayo ushakuwa mwanga wewe, acha ushashawishika wewe.
Ndio nini bana?
Ona mambo sio mambo ya wapangaji, wanategemea wapangaji maisha yote.
ila nyie kama mnavyosema
Tujiongeze kibiashara, eh?
Dafadi, kama unavyosema yule Mpemba anaweza kuwa kweli mwanga eh?
Dogo wangu mshika kwa.
Eh.
Anaweza kuwa kweli mwanga eh?
Mimi naona uchawi.
Yule mwanga sasa wewe unamuonaje?
Mtu amekusaidia unamuita mwanga.
Ah, nimesema anaweza labda.
Akija tutamwambia.
Hapana bwana, mzee tusifike huko.
Tutamwambia sisi.
Ah, sasa
Tutamwambia huyu shukrani yake anakuita mwanga.
mimi sijasema hivyo, nimesema anaweza. Ah, Dafadi hadi wewe unaungana na huyu
Kwamba shukrani ya punda ni mateke.
Sema wewe mwenyewe hapa kwamba ni mwanga.
mzee wangu, mimi usini.
Mtu amekusaidia unasema mwanga.
Wewe naye mzee, huo unafiki haufai huo.
Lakini mwanga kweli.
Umetamka hapa mwanga.
Bwana wewe, Wapemba Wapemba unajua unawasikia wewe.
Hajatamka hapa Mwanga. Atakupiga utalazwa hapa wewe.
We mzee, acha unafiki mzee wewe. Na wewe utakuwa utoki hapa.
Sasa ngoja tumuulize kitu kimoja.
Utalazwa hapa tunywe, tutakunywa hapa umelala hivi.
Na wewe utakuwa uji hapa.
Umepewa dawa hujapewa?